Wengine tukasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema kwamba, akaambia Sauli ambaye alikuwa bosi wake, haya mavazi ambayo umeyapatia mimi siyawezi, haya mavazi ni mazito, wacha mimi nivae mavazi yangu mepesi nikaenda katika vita. Na Daudi akapigana vita akavishinda. Mavazi ambayo umeyavaa, mavazi ambayo ni ya kurithi, mavazi ambayo ni ya wazazi wetu, mavazi ambayo tumeyanunua, tumeacha kuvaa mavazi ya Mungu, tuyaweke kando. Vaa mavazi ya Mungu na Mungu atakupigania. Wewe huhitaji kupigana, madhabahu yatakupigania. Hauhitaji kulia, madhabahu yatakulilia. Hauhitaji kunena, madhabahu yatanena kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unaona kwamba mtu anapoenda kwa mganga, mganga anamwambia kwamba nataka shilingi 20,000 siku ya kesho nikaenda kujengea madhabahu. Mtu ukimbia usiku na mchana akachukue roho akaweza kupelekea mganga akaweza kumjengea madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesahau kujenga madhabahu yetu, tumesahau kujenga madhabahu yetu sisi wenyewe. Tumejengewa madhabahu na wazazi wetu.